Our DCI amuongeleshe, maybe wewe ni rafiki wake wa karibu, maybe unaweza kuwa uhusiano wako na wetu, maybe unakaribiana juu maybe wewe ni anaweza kuwa kuna marafiki wengine deep. Unaweza mpigia tu umwambie atusikize, asiende magumu. Yes, kuna hiyo yenye imempata, lakini we need security. Na sisi Freddy, ile mambo yenye ametuonyesha hapo ni kubwa, ametusaidia, tumeona usaidizi wake, tunajua Mungu anamtumia yeye na tunajua ni yeye alitupatia yeye. Kwa hii nasikitika, nasikitika, our good people, mambo si nzuri, things are not good at all. Ukisikia huko kama sijui kama inachukua background sound huko, utasikia wakijaribu kunong'onezana huko, Champe analia huko, mambo si nzuri, our good people, mambo si nzuri kabisa. Ndio hao wanakuja.
Mbona unalia? Kwani unalia aje wewe kama mtoto mdogo? Cha ujinga ama nikupige makofi? Huwa nalia nini? Kwani imekuwa wazimu? Hii ni wakati wa kulia ama ni kuomba? Cha ujinga wewe ama nikugonge kofi?
Niwe mama, niko na wewe.
Jamaa analia nini? Si ni wakati wa kuomba, si kulia lia. Jamaa asiseme nini bro? Si umwambie ache ujinga. Mimi sipendi mtu ako na ufala.
Tulia kiasi, muelewe.
Sasa namuelewa nini? Hii ni wakati wa kulia ama ni kuomba?
Champe, tulia, tulia Champe.
Hii si wakati wa kulia bro. Wacha kunishika saa hii bro. Kama umefanya kitu ya maana. Tunaweza jaribu. Hii ni wakati wa kuomba sana. Naona is the time we need to pray.
Kwanza hata na mimi kushika nini,
Ndio tusaidike, si ndio? Yeah.
tukiona venye tulisaidiwa pia
Sasa wewe nikuulize. Huyu ni Freddy. Freddy ni rafiki yetu. Ni kweli?
kweli.
Kwa nini wanaenda revenge? Kwa nini basi wanaenda revenge kwa baba yake?
Kubaya yote ni majaribu, majaribu, na sisi ndio tutafanya yote ipate.
Najua Freddy, nyamaza bro, na sikuwa najua na nyamaza kwa nini? Najua Freddy, nyamaza bro, na sikuwa najua na nyamaza kwa nini? Na nielewa.
Yes,
Ken, hizo siku amekuwa amenyamaza. Leo ndio amekubali kuniambia ukweli. Unanielewa? Na mimi vile amekubali kuniambia ukweli, ndio maana nilikuambia uandike hiyo title.
jua ni.
Because he's our friend. Kweli. We can't take it this thing for granted because inauma. So it is fine niweze kuupdate kwa fans ya kwamba Freddy is not okay kwa sababu kuna maneno imefanyikia baba yake like 4 days ago, na alikuwa amenyamaza akijaribu kuisolve yeye peke yake, na leo ndo amekubali ku open up kwangu, na ndio aweze ku open up, ame open up akilia. So I was wondering why sawa DCI crying. So ndio nikasema nimuulize, na venye amenieleza nikasikia nimekuwa hurted so much, kwa sababu manze inauma kuona DCI akilia na venye amejitolea, mpaka nikashindwa kwani kunaendangaje. In fact hata saa hii Apostle ndiye anamuombea. Inauma my fans, inauma, si rahisi, si rahisi, si rahisi, kwa sababu Ile maneno imeweza kufanyikia babake 4 days ago, na Freddy kitu inafanya alie ni kwa sababu ananiambia nataka kuhome, na maana ya kuhome ni kwa sababu.